Mazungumzo na maafisa afya ya mazingira kutoka Wizara ya Afya, ambapo tumeweza kuangalia siku ya kesho namna gani wamejipanga katika kusimamia masuala ya usafi na baadhi ya maeneo ambayo wangependa yatiliwe mkazo zaidi katika masuala ya usafi. Mimi naitwa Silvano Kaela, karibu katika sehemu hii ya mazungumzo ambapo tumeweza kuzungumza vitu vingi, lakini sasa ni vyema tukaangalia masuala ya kwanza. Kabla ya kuzungumzia kipindupindu, nilikuwa nataka tuligusie hilo ambalo linashabiana sana na masuala ya usafi. Kwanza tukisema taka zote zipelekwe dampo, tuna ukubwa wa kiasi gani wa dampo ambalo linaweza kuhimili takataka zote ambazo zinazoweza kupelekwa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kawaida, kwa utaratibu kabisa wa kuteua maeneo kwa ajili ya yawe kama ni eneo la dampo, kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe, na dampo linatakiwa liweze kukidhi kwa miaka kuanzia 30 na kuendelea au 50. Kwa ile planning, wakati wanafanya planning lazima waweze kufanya hayo makadirio kwamba tunateua ni hapa eneo hili litakuwa ni kwa ajili ya taka, lakini liwe na ukubwa ambao wa kutosha kwa kipindi kirefu. Lakini pia kuna taratibu zingine ambazo sio sekta ya afya peke yake inafanya. Kuna ofisi ya makamu wa rais mazingira, kuna utafiti, kuna upembuzi yakinifu ambao unatakiwa ufanywe ili kuangalia kwa kuweka dampo lile katika ile eneo ambalo mmeliteua lisiweze kuleta madhara katika kuchafua vyanzo vya maji, lisiweze kuleta madhara katika maeneo ya makazi ya watu, na kusiweze kuwa na, tuseme, kuna vigezo vingi mbalimbali, ikiwa na pamoja hata watu wakae umbali gani katika lile dampo. Na pia kuna mambo mengine ya kitaalamu zaidi ambayo yanahusiana na masuala ya kiinjinia kwa ajili ya kutengeneza ile eneo, namna gani liendeshwe na namna gani. Cha msingi kwamba dampo lazima likiwa katika hivyo vigezo, basi mna uhakika wa kuwa na eneo ambalo linaweza likatumika labda kwa miaka 50 ijayo au kwa miaka 30 ijayo. Hiyo ndio inasaidia kwamba umefanya makadirio, hata jinsi ile jamii inavyozidi kukua, hutakuwa tena na usumbufu wa kuanza kuhangaika kutafuta sehemu ya kupeleka taka, kwa sababu taka ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Tunaingiza vitu, lazima tuzalishe zile taka. Kwa hiyo kuna siku tutaacha kuzalisha taka. Ndio maana nasema ni mipango ya awali kabisa inatakiwa ifanywe hiyo.
Labda Birago, kwa kiasi gani mazingira machafu yanaweza kusababisha magonjwa?
Mazingira machafu yanaweza kusababisha magonjwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hapa labda nianze kwa kusema kwamba tunachukulia uchafuzi wa mazingira namna ambavyo unaweza kusababisha magonjwa ni katika nyanja za uchafuzi wa mazingira kwa taka kama hivi taka ngumu, taka maji na miundombinu pamoja kwa ujumla, namna gani ya kuondosha hizo taka. Hiyo ni vyanzo vikubwa vya kuweza kusababisha magonjwa. Na magonjwa tunayozungumza hapa ni kama kipindupindu, magonjwa ya kuhara, malaria na magonjwa mengine yanayofanana na hayo.
Sasa turudi kwenye kipindupindu. Umegusa kipindupindu kwa sababu ni kitu ambacho nimeona tukizungumza, kwa sababu sasa hivi ndio kitu ambacho kinasumbua wengi sana. Watu wapo ambao ndugu zetu, rafiki, jamaa wameshapoteza maisha, lakini wengine wapo ambao wanaendelea kupata matibabu kuhusiana na ugonjwa huu wa kipindupindu. Hali ya ugonjwa huu kwa sasa hivi ikoje? Labda Dada Jacqueline ungeweza kutusaidia hivi. Kipindupindu kwa sasa ikoje?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama wote tunakumbuka kwamba mlipuko wa ugonjwa huu ulianza toka Agosti 15 katika jiji la Dar es Salaam, hususa wilaya ya Kinondoni, na mpaka sasa imeshasambaa na kuathiri mikoa 21 sasa. Na tuseme toka mlipuko huu uanze, tuna jumla ya wagonjwa, watu ambao wamepata ugonjwa huu 10,412, lakini tuna wagonjwa ambao wapo bado kwenye huduma mpaka sasa, mpaka kufikia tarehe 7 jana tuseme walikuwa 137. Lakini kwa wale wagonjwa wengine wameweza kutibiwa na kuondoka. Tuna wagonjwa toka ugonjwa uanze, wagonjwa 159 ambao walipoteza maisha. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana.
Kwa sababu ni ugonjwa mrahisi kujikinga nao, na pia ni ugonjwa ambao unatibika kirahisi pia. Lakini kuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wamepoteza magonjwa kutokana na ugonjwa huo.